Oh, mnajua hiyo pia. Asanteni sana dada yetu Wanjiku Muhia na mama na familia, poleni sana kumpoteza mzee. Na tumekuja hapa wote kuleta rambirambi zetu kwa familia na pia kuleta rambirambi za familia yetu. Na vile mmesikia watu wa Kitale wako hapa, part of the family wako na sisi huko. Nafikiri watu wa Kitale tena msimame kidogo waone ile timu imetoka Kitale, mheshimiwa wako hapa. Asanteni sana coming all the way kusimama na familia ya Muhia. Asanteni sana. Nimekuwa na gavana jana, alikuwa na majeraha kidogo, lakini pia ametuma rambirambi zake. Gavana anatembea na tuko pamoja, tunasema pole. Hatukumjua mzee vyema, lakini historia yake vile nimesikia hapa, wanasema he was a God fearing man, na vile vile alikuwa mtu wa msimamo. And he was also not just a prayerful man, but he was a man of integrity. All those qualities, I can see huyu mheshimiwa wenu is truly the daughter of her father, sababu all those qualities ziko kwake. Wale watu wamesimama na huyu Riggy G sana, na tumetembea na yeye Kenya hii yote. I want to agree na Mheshimiwa Jane Kihara, there are three outstanding ladies, three leaders ambao wamekufa na huyu Riggy G. And one of them ni huyu Wanjiku Muhia, mbunge wenu hapo wa Kipipiri. Ana msimamo kali kabisa. Huyu Jane Kihara na Gacheri yule wa Kirinyaga, they have been consistent, they have been principled. Huyu Jane amefungwa mara kadhaa akisimama nyuma ya Riggy G. Na nakubaliana na mama yao, rafiki yangu kutoka Laikipia ameongea hapa, kuambia yule jamaa anaitwa Moses Kuria akuwe na heshima. Heshima si utumwa. Sisi Wakristo tunafunzwa zile amri 10 za Mungu na bishops wetu wako hapa, na kuna amri inayosema heshimu baba na mama. Na haimaanishi tu yule mama wako mzazi, inamaanisha mama wengine pia, si ndio? Kwa hivyo ile heshima, kutokuwa na heshima na kina mama, yale matamshi Bwana Moses Kuria ametoa kwa Jane Kihara na wamama wengine, na si mara ya kwanza kutoka Kenya Kwanza. Nakumbuka hata Kimani Ichung'wah kuna wakati pia alitoa matusi kwa mama Reverend Dorcas. Sijui kama mnakumbuka. Hiyo ndio tabia ambayo tunasema hatutaki kwa siasa zetu. We need to inject some hygiene in our politics. Tuwe na heshima na kina mama zetu na viongozi haswa wa taifa letu. Leo sitaki kusema mengi, yetu tu ni kuleta pole. Yale mmesema hapa, the concern ambayo nimesikia hapa Nyandarua ni je, hii team ya upinzani, will we remain united up to the end? Ya pili, concern kubwa nimesikia hapa, je, tutakubaliana tutoe mgombezi mmoja? Masuala hayo mawili kila sehemu ya Kenya tumeenda. Na huyu Riggy G na Kalonzo, huyu JB, kina Matiang'i, kina Karua, wa Kenya wote wameamua wanataka William aende one term. Na wanajua William Ruto kwenda one term lazima sisi sote tuungane tuwe kitu kimoja. Na vile vile tukubaliane tutoe mgombezi mmoja. Leo matanga ya mzee mmoja, nataka niwape good news. Our New Year resolution, sisi sote mwaka